Mimi na support sana Mama Samia ambayo alianza yeye ku launch ile program ambayo ni nishati safi. Tumefanya training ambayo tunaeleza kwamba kutumia gas ni na tunza mazingira na tunza afya yao, ni kitu kama hicho. Yaani kiasi kutumia mkaa anaweza kufika hata 100,000 kwa mwezi, lakini tumia gasi ya Oryx ya nishati safi ni watanunua 23,000 kwa mwezi. Kama tumeona pale wakina mama wanachukua dakika tu kupika chakula, na hivyo wamefurahi sana na tuendelea kusupport, na tunaomba Oryx tuendelea kusupport sisi.
Kuna faida nyingi ya kutumia gesi hii kwa sababu kwanza tuna save hela, lakini pia ni nzuri kwa ajili ya afya ya kina mama yetu. Lakini pia tumeona hasara ya kutumia mkaa na kutumia kuni. Kwa hesabu za haraka haraka tumeona matumizi ya mkaa na kuni tunaweza tukafika 30,000 mpaka 40 mpaka 60 kwa mwezi. Lakini kwa matumizi ya gesi tumeona kubadili mtungi wa gesi mdogo ni shilingi 23,000 tu. Kwa hiyo itawasaidia wale wananchi wa hali ya chini ambao walikuwa muda wote wakihangaika kutumia kuni, gesi, ikiwaathiri afya yao, lakini pia hata kipato. Wajibu wa kutunza mazingira ni wa kwetu. Tusimwachie Mheshimiwa Rais peke yake wala tusimwachie mtu mmoja. Tuna wajibu wa kutunza haya mazingira kwa sababu tukitunza mazingira yatatutunza. Kwamba jamii nzima lazima ikubaliane na iunge mkono jitihada ya Mheshimiwa Rais ambayo wenzetu wa Oryx pamoja na taasisi hii ya African Reflection Foundation ambao wanaifanya sasa kusambaza gesi kwa kina mama, tena wale wa hali ya chini kwenye maeneo ya vijiji vyetu. Sasa wito wangu
Kufika kwa gesi ya Oryx ni kulinda mazingira na kuacha kukata miti. Wote tunaelewa hadhari za mazingira kwenye jamii zetu. Oryx iko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba hatukati miti kwa kuacha kutumia kuni na mkaa. Kwa nini tuache kutumia kuni na mkaa? Ni tunataka kuepusha kuvuta moshi na mvuke unaoathiri mapafu na afya zenu. Kwa miaka mingi Oryx Gas imekuwa kampuni kiongozi katika kukuza matumizi ya gesi nchini Tanzania. Kupitia mipango hii, Oryx Gas inataka kutokomeza matumizi ya nishati chafu ya kuni na mkaa ambayo si tu mbaya kwa afya zetu bali pia ni hatari kwa mazingira yetu, na pia Oryx inatekeleza juhudi za kueneza matumizi safi kwa Watanzania ipasavyo kama ambavyo imeelekezwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Kwanza hii gesi tunarahisisha vyakula vyetu vinakuwa vya haraka haraka, havichukui muda kama vile tunavyotumia matumizi ya mkaa mpaka ukoleze, na ukihamasisha sasa hivi muda wa mvua mkaa umeshaloa. Lakini utavotumia jiko la mkaa unatumia muda mrefu mno, halafu unaathiri afya yako sisi wanadamu. Kwanza macho yanakuwa mekundu, halafu unachukua muda mrefu. Nawashukuru wakina mama wenzangu, kwanza ninawashauri watumie gesi ili turahisishe vyakula vyetu kwa kuokoa muda.
Gesi sisi itatusaidia kwa sababu wamama wa kijijini tunapata shida sana kutafuta kuni, mwisho wa siku tunagongwa na manyoka. Na leo hii miti ishamalizika yote, hata huo mkaa wenyewe shida, lakini nasema vifua vitatunusuru, vifua vikuu na macho yatakuwa hatuumi tena. Tunamshukuru kwa kutuletea gesi hii na tutaifanyia kazi iwezekanavyo, na tutakiri tupate mafunzo ili tukaweze kutekeleza kile ambacho kinachowezekana, kwa sababu wamama wengi hatujawahi kutumia gesi.